Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwa mtumishi wake Pastor Stephen Kivuva, ambapo hii wiki yote atakuwa anatuletea neno lake Mwenyezi Mungu kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambacho ninaamini ya kwamba kimekuwa ni cha baraka kwako. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza kutuamsha akiwa ametubariki na uhai, maana tuliweza kuanza naye huu mwaka wa 2022 na sasa hii ni wiki ya mwisho ya kumalizia huu mwaka. Mtazamaji wangu, ninajua ya kwamba umeweza kushukuru Mwenyezi Mungu. Hata kama unaweza kuwa unapitia hali gani, hata kama unaweza kuwa umeamka ukiwa katika hali gani, mshukuru Mwenyezi Mungu, maana imebaki tu tuseme tu siku 5, siku 6 na tuweze kumaliza mwaka wa 2022, Mungu akiwa juu yetu, Mungu akiwa ametulinda, Mungu akiwa ametubariki na Mungu akiwa ametutendea mengi mema tukiwa katika uso wa dunia. Basi karibia karibia katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana yu pamoja nawe na anazidi kukulinda. Tukijua ya kwamba hii ndiyo wiki ya mwisho ya mwaka huu, na ni tumaini langu kwamba Mungu anazidi kukusaidia na atazidi kuendelea na kukulinda kupitia neno lake ambalo atupatia tumaini. Basi asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Wafilipi, mlango ni ule wa kwanza, mstari ni ule wa 6. Wafilipi mlango ni ule wa kwanza, mstari ni wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tujifunze kuhusu mada hii ya kwamba aliyeanzisha kazi njema kwetu ataikamilisha kwa imani. Aliyeanzisha kazi njema kwetu ataimaliza ama ataikamilisha kwa imani. Mpenzi mtazamaji, huu ni mwaka ulikuwa na mambo chungu nzima, na huu ni mwaka ambao ni wa mambo, ulikuwa na mambo mengi. Na najua ya kwamba Mungu ni mwaminifu, kwa sababu anaposema atamaliza kile kazi ambayo ameanzia ndani yetu, hakika huwa anamaanisha hivyo. Basi na tupate kuomba. Ewe Mwenyezi Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninakushukuru Yesu kwa sababu ya neno lako ambalo ndilo neno la muhimu ndani ya maisha yetu. Na ndiposa nakuomba Bwana ukatuongoze, kwa sababu wewe ndiwe Mungu unayeishi milele. Bwana, nakuomba ili kwamba ukaweze msaidia mtazamaji wetu, ili kwamba ili neno likawa ya manufaa katika maisha yake. Bwana, nakuomba nguvu zako zikatamalaki ndani ya maisha yetu, na ukaweze kutuongoza kwa ajili ya neno lako. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, kama vile nimetangulia kujulisha ni kwamba mada yetu ni aliyeanzisha kazi njema kwetu ataikamilisha kwa imani. Mungu ni Mungu wa baraka na ni Mungu ambaye hata zile kazi zetu ambazo tunazifanya, pengine iwe ni kazi ya kiroho, iwe ni kazi ya ile tunafanya kawaida, yeye ni Mungu hawezi tuachilia ile kazi iweze kupotea bure. Yeye ni Mungu ambaye hakika anapoanzisha kazi njema anaimaliza kwa imani na anaimaliza kwetu kwa ajili ya utukufu wake. Pengine mwaka huu kuna kazi ambayo ulikuwa umeweka mikononi mwa Mungu. Pengine kuna huduma ambayo ulikuwa umeweka mbele za Mungu.
Pengine kuna mambo kadha wa kadha ulikuwa umeyaweka mikononi mwa Mungu ili kwamba Mungu aweze kusaidia, na pengine unaangalia unaona ni kama hujakamilisha. Ningependa kukutia moyo mpenzi mtazamaji, kwa sababu Mungu ni wa muhimu, na Mungu kwetu ni wa muhimu zaidi, na Mungu kwetu ni mwaminifu. Ujue ya kwamba ile kazi ambayo ameanzisha ndani yako, iwe ni kazi ya huduma, iwe ni kazi ya namna gani, huyo Mungu atakuja kuikamilisha, kwa sababu ni Mungu wa ahadi na ni Mungu ambaye anapoanzisha jambo hawezi shindwa hapa katikati. Sisi wanadamu tunaweza anzisha kazi, tunaweza anzisha mambo kadha wa kadha, alafu mambo ambayo tumeanzisha yanaweza kuwa yanatulemea, lakini Mungu amesema hakika ile kazi njema aliyoanzisha ndani yetu, ile kazi njema aliyoanzisha ndani yetu atakuja kuikamilisha, kwa sababu Mungu anahitaji kazi njema. Je, ni mambo gani ambayo ulikuwa umemuomba Mungu? Ni jambo gani ambalo ulikuwa unaona ni ngumu kwako? Na hiyo kazi ambayo pengine haukukamilisha, jua ya kwamba kuna mmoja ambaye yuaitwa Mungu ambaye atakuja kuikamilisha kwa ustadi na kwa uadilifu, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hawezi shindwa, ama kazi yake si ya kukwama, kazi yake si ya kukwama njiani, bali kazi yake ni kuhakikisha kwamba ameweza kukamilisha kazi nzuri ambaye mwenyewe alianzisha ndani yetu. Huu waraka ulikuwa unapatia wana wa Kristo tumaini, ilikuwa inawapatia nguvu ili kwamba waweze kuendelea na katika huduma na katika mambo ambayo alikuwa anafanya. Paulo alikuwa anawataka kuwatia nguvu na wajue ya kwamba kunaye mmoja ambaye atamaliza ama ataikamilisha ile kazi njema ambaye ameanzisha ndani yetu. Pengine mwaka huu kuna yale mambo ambayo ulikuwa unatarajia ufanye, kuna mambo ambayo pengine ulikuwa unasema unataka yakamilike. Jua, na pengine unapoangalia tumebakisha wiki moja mwaka uishe, na unaona ni kama hutamaliza. Jua ya kwamba kunaye Mungu mwaminifu, hata mwaka ujao atakupatia tumaini la kuweza kukamilisha huo mwaka, ili kwamba aweze kuikamilisha ile kazi ambayo ameanzisha ndani yako. Kwa hivyo ile kazi ambayo Mungu ameanzisha ndani yako ni kazi muhimu, na hiyo kazi muhimu Mungu ndiye anahitaji ili kwamba aone imekamilika ndani yako. Wewe unayenitazama, jitie moyo, jitie nguvu, na ujue ya kwamba kunaye Mungu ambaye ile kazi ameanzisha ndani yako, usikate tamaa. Ile kazi Mungu ameanzisha ndani yako atakuja kuikamilisha. Pengine ni huduma, pengine ni mambo ya ujenzi, pengine ni mambo ya kununua shamba, pengine ni mambo ya ufanisi, yaani mambo ya ufanisi katika maisha yako. Hayo yote Mungu atakuja kukamilisha kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Pengine unatazama na unaona hakuna mwangaza. Ningependa kukutia moyo mpenzi mtazamaji, na ujue ya kwamba kunaye Mungu ambaye atakuja kuikamilisha ile kazi ambayo ameanzisha ndani yetu. Bwana akubariki, Bwana akuinue na akuwezeshe, na uweze kujua ya kwamba usikate tamaa. Ujue ya kwamba ile kazi ambayo Mungu ameanzisha ndani yako atakuja kuikamilisha. Ile kazi Mungu ameanzisha ndani yako atakuja kuhakikisha ya kwamba imekuja kukamilika, na hatakamilisha tu hivi kiholela holela, atakuja kuikamilisha kupitia nguvu zake na kupitia ahadi zake na kupitia kukupatia tumaini ili kwamba ukaweze kuendelea na mbele. Hivyo basi Bwana akubariki na akutie nguvu tunapoendelea na tunapozonga kumaliza mwaka. Ujue ya kwamba kazi zote ambazo ulikuwa unafanya mwaka huu, ujue ya kwamba Mungu ni mwaminifu na atakuja kuzikamilisha. Hata kama ni mwaka ujao, utaweza kuona mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakitendeka ndani yako na yakikupatia tumaini, sababu neno la Mungu linatupatia tumaini la kuweza kuendelea mbele. Hivyo basi Bwana akubariki na akuongoze na akutie neema na akuneemishe mpenzi mtazamaji, na hata kama ni matatizo ya magonjwa, Mungu pia atakuja kukusaidia ili aweze kukuinua na uweze kupata nguvu yake, sababu yeye ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa baraka na ni Mungu wa kututia nguvu na kutupatia tumaini la kuweza kuendelea katika maisha. Bwana akubariki na Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Wewe ndiwe Mungu ambaye unaishi milele. Wewe ndiye Mungu ambaye hakuna mwingine aliye kama wewe.
Na wewe ndiye Mungu ambaye kila wakati hutujalia na Bwana Mfalme hutufikiria mema. Bwana Mfalme, nakuomba ili ukatutie nguvu na ukaweze Bwana Mfalme kuikamilisha ile kazi njema ambayo umeweka ndani ya mioyo yetu, ili kwamba Bwana Mfalme mtazamaji aweze kujua ya kwamba uko na mipango miema ndani ya maisha yake na katika maisha yetu. Bwana Mfalme uishie milele, tukaweze kuona nguvu zako, ili kwamba Bwana tukaweze kuona matumaini katika maisha. Bwana wewe ni Mungu, saidia mtazamaji, mlinde na umuongoze. Na hii wiki moja ambayo imebakia, ili kwamba tukaweze kuvuka mwaka, mpatie tumaini Bwana, hata kama amekufa moyo, Bwana mpatie nguvu, mpatie tumaini ya kuendelea, ili kwamba nguvu zako zikaweze kudhihirika ndani ya watu wako. Bwana tubariki na utuinue na utuwezeshe, sababu wewe ni Mungu ambaye utakuja kukamilisha ile kazi njema ambayo umeipanga ndani ya mioyo yetu. Asante Yesu, kwa sababu wewe ni mwaminifu, uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatuongoze. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu ama na kuamini. Amina. Bwana akubariki mpenzi mtazamaji, na azidi kukulinda na azidi kukuinua, sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Hadi hiyo kesho tutakapokutana tena, uwe na wakati mwema. Amina, amina.
Mtazamaji wangu, ni kweli kabisa, aliyeanzisha kazi njema juu yetu, juu ya maisha yetu, ataweza kuimaliza na mema, ama ataweza kuimaliza hiyo kazi njema juu ya maisha yetu katika imani. Mtazamaji, hata kama unaweza kuwa kile ambacho uliweza kukusudia kufanya, ukaweza kuomba Mwenyezi Mungu wakati ule tuliweza kuanza huu mwaka wa 2022, hii ni wiki ya mwisho, unasema ya kwamba haujaweza kuona kama umekamilisha kile ambacho ulikuwa umeanzisha. Umeweza kukaa na kuona ya kwamba kile ambacho uliweza kuomba Mwenyezi Mungu haujaweza kuona majibu yake. Kama vile ambavyo tumeweza kuhimizwa asubuhi ya leo, yule aliyeanzisha kazi njema ndani ya maisha yetu, katika maisha yetu, ataweza kuimaliza na itaimaliza ikiwa njema tu katika maisha yetu, maana ni Mungu aliyeianzisha na Mungu huwa na kusudi njema juu ya maisha yetu. Hata kama ni kitu ambacho kimeweza kufikia mahali haujaweza kuona ukamilifu wake, endelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu, na ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu kwa wakati wake ataweza kuikamilisha, maana yeye ni Mungu Baba kwetu na ni Mungu ambaye anatujali, ni Baba yetu ambaye anatupenda kama watoto wake, na hicho ambacho ulikuwa umemwomba ataweza hata na kukamilisha katika wakati wake, maana wakati wake ndiyo mwema. Naamini ya kwamba umeweza kubarikiwa na ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mwenyezi Mungu aendelee na kukuongoza katika hii siku na yale yote ambayo ulikuwa umepania kufanya kwa siku ya leo, Mungu akaweze kuwa pamoja nawe. Mtumishi wa Mungu, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tutakuwa naye hapa hapa katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka hiyo kesho, ili akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Neema ya Mungu ninaomba ikaweze kukutosha.